Aisha, karibu sana.
Asante.
Ongeza sauti jamani. Hujanywa chai?
Nimekunywa.
Ah, mbona unaongea kama hujanywa? Nataka niwaulize jamani, vipi wadada hamjawapa chai au inakuwaje?
Nimekunywa.
Karibu sana.
Tumekunywa. Asante.
Umetusikia wapi?
Nimewasikia TikTok.
Mhm. Mhm. Ulikuwa wapi wewe?
Arusha.
Wow, kwa hiyo umetoka Arusha kuja?
Nimetoka Arusha juzi usiku saa 1, nimeingia hapa saa 11 alfajiri.
Unaenda kwa Joyce Kiria. Karibu.
Asante sana.
Karibu sana. Arusha ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa mjasiriamali tu mdogo mdogo.
Mhm.
Nilikuwa najishughulisha na biashara za kuku, kuku wa kisasa.
Kuku wa kufuga, unafuga au unauza?
Mtu anafuga, anakuwa na wale watu wanaochukua sokoni.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kuna vijana walikuwa pale Arusha soko kuu, walikuwa na wanatoa kuku bandani labda sehemu fulani, wananiagiza, naenda kuwatolea kuku.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mimi na kunakuwa na mtu ambaye anachinja, mimi ni mnyonyoaji.
Okay. Okay.
Baada ya pale nachukua yale mazaga ya kuku naenda kuyakaanga kijiweni kwangu.
Mhm. Mhm. Ambayo ni miguu, tumbo, nini?
Miguu, firigisi, utumbo, kichwa.
Waacha we. Na kweli inaonekana ulikuwa una eh, uko vizuri, unaonekana ulikuwa una enjoy vitu vya kuku. Karibu. Kwa hiyo imekuwaje sasa biashara imeendaje endaje?
Changamoto, unajua unapomtolea mtu kuku anakuwa anakulipa kila kuku moja shilingi 200.
Mhm.
Lakini baada ya kukulipa na yale mazaga kwake unakuwa unayanunua. Ile hela ambayo anataka kukulipa unapiga naye mahesabu, labda nachukua mazaga kadhaa, anakata ile hela ya mazaga kadhaa.
Unanunua? Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa changamoto kubwa, una mtoto anatakiwa umlipie ada, una nyumba unatakiwa ulipe kodi.
Mm. Mhm.
Hiyo.
Kwa hiyo ukaona hela ni ndogo haitoshi. Okay. Okay. Kwa hiyo ulivyosikia TikTok nini kilikuhamasisha?
Niliposikia TikTok kwanza mara ya kwanza,
Mm.
siku ni kwanza niliogopa kwa sababu kuna ile pia ile ya Nandy Supermarket pia ilikuwa inafanyia promo sana, lakini ilikuwa ni matapeli wale.
Mhm.
Wanakuambia ndio WhatsApp namba hizi hapa sijui nini.
Mlimuona Nandy mwenyewe?
Hapana. Kwa hata niliposikia
Hii ya Wadada Center si mnaniona mimi mwenyewe. Mm.
kwa Nandy pia wanatumia picha tu, picha peke yake.
Lakini tofauti ya mtu anaweza kuchukua picha ya kwangu akaenda akapromoti vitu vyake.
Ndio.
Mimi niko hapa na wadada, mimi mwenyewe naongea na wadada wapo kila siku wanakuja. Kuna tofauti kubwa.
Kwa hiyo nilivyokuona wewe nikaona namba ya simu.
Mm. Mhm. Kwa hiyo kwanza uliniona mimi, sio picha.
Nikaona wewe ile Nandy ilizungumzia kwamba niliona picha yeye.
Live. Mm.
Nikachukua ile namba ya simu pale.
Mhm.
Nikaingia Facebook pia, nikawa add friend kwenye wanawake, lile imeandikwa Wadada Center.
Mhm. Mhm. Wanawake Live. Kuna Wadada Center, kuna Wanawake Live, kuna Joyce Kiria, zote zipo.
Wana Nikaingia pia kule nikakagua, nikachukua namba za simu ndo nikapiga moja kwa moja, nikapokelewa simu, nikapewa maelekezo, basi nikafuata process.
Mm. Mhm. Mm. Kwa hiyo nini kilikufanya ukaamini hii sio ile ya kitapeli?
Kiukweli sio muongo, hadi namba yenyewe nilikagua.
Mhm.
Nikaingia Airtel Money, ilikuwa namba ya Airtel.
Mhm.
Nikaingia Airtel Money nikaiangalia ile namba Joyce Kiria.
Mhm.
Kuna namba pia ya Tigo, nikaingia pia nikaiangalia, nikapata uhakika kwamba Joyce Kiria, kwa hiyo nikawa na uhakika.
Mhm.
Nikajithibitisha na kujiaminisha kupitia hilo.
Nafikiri wale wanaotapeliwaga kirahisi watakuwa wamepata somo hapo kwamba lazima ukague, eh?
Kwa kweli sikukurupuka kwa sababu utapeli ni mwingi.
Mm. Mm. Mm.
Alafu unajua ukiwa na uhitaji kila kitu unatamani kuthubutu kufanya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilituliza kichwa nikafikiria, ndio hivyo.
Mm. Okay, karibu.
Asante.
Kwa hiyo ulipotupigia simu ulipata yani ulipokelewaje?
Nilipokelewa vizuri kwa kweli, wakanieleza cha kufanya, na mimi pia nilikuwa msumbufu, sio muongo.
Mm. Mhm.
Nikaa napiga piga simu mara kadhaa. Nikapiga simu mpaka siku naanza safari pia nilipiga. Kwanza nilipiga simu kuuliza kuhusu swala la kwamba kunahitajika nini kingine baada ya passport na barua na namba ya NIDA, nikaambiwa kama kunahitajika suruali au sketi mbili.
Mm. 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 Za ofisi.
Nikapiga simu, Nikapiga tena simu nikauliza, je, naweza nikawa na suruali moja na sketi moja?
Mm? Mm.
Nikajibiwa ndio, inawezekana. Basi nikasema mimi naanza safari kesho jioni, na kweli nikaanza safari usiku saa 1 niliondoka pale, nikaingia hapa saa 11 na dakika 20.
Mm. Mm. Mm.
Nikashuka pale, maana nilipopiga simu jana yake kabla sijaanza safari niliuliza kabisa, je, nikifika sheki langu inakuwaje, ni hivi na hivi na hivi, wakanielekeza.
Mm.
Kwa hiyo kwa bahati nzuri gari nalo sikushikia sheki langu, nilishukia moja kwa moja hapo Tegeta yeye.
Tegeta. Mm.
Nikafika pale nikachukua boda, nikashuka pale kwenye bodaboda, yule kijana akaniambia saa hizi bado hapajafunguliwa, maana nimeanza wajisikia.
Mm.
Akaniambia bado hapajafunguliwa, kuna benchi hapo, naomba ukae usubiri upambazuke kidogo.
Mm.
Nikakaa pale mpaka saa 12 kama kasoro hivi dakika 10 ndo nikaanza sasa kuja. Nikafika hapo nikagonga, kwa bahati nzuri nikuta kuna dada anaanika nguo, akaja akamuita matron akaja kunifungulia.
Mm. Mm. Ndiyo, baada ya kufunguliwa. Mm.
Nikapokelewa kweli, nilipokelewa vizuri, namshukuru Madam Napi amenipokea vizuri, akanielezea mkataba na nini, namshukuru pia
Mm. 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 Mhm. Kwa hiyo taratibu zetu umezielewa, ziko vizuri.
kabisa kwa kweli, asante.
Mm. Karibu sana. Natamani sana kujua kuhusu kati ya biashara uliokuwa unafanya na ulivyoona hizi fursa zetu. Nini kilikuvuta? Yaani uliona kwamba kwa nini uliona huku uje huku badala ya kuendelea na ile biashara kimaslahi?
Bado nazungumzia mtaji.
Mhm. Kwa hiyo mtaji uliokuwa nao kule.
Biashara nilikuwa nafanya ilikuwa nafanya biashara lakini bado haikidhi mahitaji, kwa sababu kama nilivyokuambia, kuna mtoto anataka kulipiwa ada, kuna kodi na kuna mahitaji ya kula, kuna kuvaa, kuna kuumwa, anahitaji matibabu.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo nilivyoona nikasema hii ni fursa.
Kwa hiyo hii ulivyoona, ulipiga hesabu ukaona kabisa nikienda kufanya hii kazi naweza nikapata mtaji.
Nikapata mtaji wa kufanya biashara yangu, nikaendelea na mambo mengine.
Mm. Biashara gani unataka kwenda kufanya?
Nitaendelea na biashara hiyo ya kuku, kwa kweli ni biashara naipenda sana. Ukiachana na kama kukaanga hivyo vitu na kufuga pia, yaani kufuga pia napenda.
Unaipenda sana. Na kula kula wakati una wakati unakaanga nayo maana utauzaje chakula unatupia kidogo pale.
Utakuta
Na mimi napenda firigisi na maini. Nikifanya hiyo biashara rahisi mimi nitaila mwenyewe.
alafu pia unafanya wewe uvitamani kweli, unakuwa vile una ile harufu inakukifa.
Kweli unakinai. Eh, sijui lakini ninavyopenda firigisi na maini, hiyo sio biashara ambayo natamani kuifanya, maana nitakula mtaji. Basi karibu sana.
Haya, asante.
Karibu. Kikubwa tu ni kwenda kufanya kazi. Kama nilivyosema, hapa tunakuja kwa ajili ya kutafuta mtaji ambao mimi huwa naita ni mbegu. Chochote kidogo unachopata ukienda kule ukakifanya vizuri kwa uaminifu unatoboa. Watu wengi wanahangaika kama ulivyosema, kuna watu wanafanya biashara ambazo bado ziko kwenye level ya chini sana, wakati angeweza kutunisha kidogo mtaji wake kwa kufanya kazi hizi mwaka mmoja tu na akatoka amepata mtaji. Kwa hiyo unakuta mtu anahangaika na biashara labda ya hizo umesema kunyonyoa kuku shilingi 200. Sasa ukija kupiga hesabu labda kwa siku bado hapo hapo unaona bado hela ni ndogo, lakini kama kuna hizi kazi ambazo sasa hivi fursa ni kubwa ambazo unaweza ukafanya mwaka mmoja tu ukapata mtaji kabisa wa kufanya kitu cha maana. Kwa nini? Kwa hiyo nimependa sana ulivyoelezea aina ya biashara ulikuwa unafanya na umepiga hesabu zako ukaona ngoja nikaongeze nini mtaji au ngoja nikatafute mtaji wa kueleweka ndio niende nikafanye biashara. Yaani mawazo yako ni chanya na ni sahihi kabisa, na imani labda mwanamke mwingine ambaye amekusikia na yeye atakuwa inspired na yeye atahamasika kuja kutafuta mtaji ili aweze kufanya biashara yake kwa uhuru.
Nashukuru.
Raha ya biashara kama unavyosema, kuna yale mambo ya msingi iweze kuendesha, ndio maana ya biashara. Una mtoto anasoma, hata kama elimu bure, kuna uniform, kuna madaftari, bado hapo kuna kula, hata kama umepanga chumba kimoja, bado kuna kikodi cha kulipa.
Kuna kuumwa,
Kwa hiyo raha ya biashara angalau iweze kuendesha vile vitu vya msingi kabisa. Unapokuwa unashindwa hata hivyo vitu vidogo vya msingi, sasa hiyo tena sio biashara. Si umenielewa eh?
ndio.
Ndio maana sisi tunaamini sana kwenye hizi kazi zetu, ukifanya mwaka tu au miaka miwili, nategemea kulingana na biashara unayotaka kwenda kufanya, unapata mtaji wa uhakika ambao ukienda kufanya biashara itakuendeshea maisha yako. Kwa hiyo karibu, na imani utaenda kufanya vizuri. Watu wanaokuja kama wewe wenye malengo, labda kama kuna mbaba umemwacha huko, akikuita tu simu ikilia tu, kuna mtoto, hamna baba.
Hakuna mbaba, kuna mtoto.
Maana wanawake ambao wanakuwaga wanakuja na mahusiano yao ambayo bado hawajaamua, eh? Na kwa sababu Tanzania tumelelewa mwanaume ndi kwanza kabla ya kazi. Kwa hiyo hata kama mtu ana kazi, mwanaume akimwambia tu "Ah, vipi," ndio kaacha kazi yake. Na mimi ninachowafundisha ni kwamba kazi kwanza, kwa sababu mwanaume leo yupo, kesho hayupo. Leo atakwambia nakupenda, kesho yuko na mwanamke mwingine tena shoga yako, si unafanyaje?
Kweli.
Na kazi ulishaharibu, si unaelewa eh? Kwa hiyo kikubwa kazi yako.
Mungu namba moja, kazi namba mbili, alafu majukumu sasa ya mume na watoto namba tatu. Ukiishi hivyo utaishi vizuri sana.